Karibu Tuzo Online.
Kwa ni nini kwa upande wenu?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mechi salama na tumepata pointi 3. Ni muhimu kwetu. Sisi kama wachezaji naamini kikubwa kwetu muhimu ilikuwa ni pointi 3. Hakuna timu inayokuja uwanjani kwamba inakuja kucheza na Yanga labda kwamba wao hawajajiandaa. Kila timu imejiandaa kiupande wao. Kwa sisi waliopata nafasi kwanza walichoonyesha ndio kitu ambacho tulifanyia kazi, ila umuhimu zaidi ni kwamba tumepata pointi 3 na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Uliingia kipindi cha pili, pengine unaweza uliuona mchezo kabla, wakati wenzio wako uwanjani, mlipata shida pia kuwafunga kwenye kipindi cha kwanza. Plani ya mwalimu ilishindwa kufanya kazi ama wachezaji walishindwa kucomply kile mwalimu ambacho aliwaagiza wakakifanya?
Niliingia, niliona mchezo, tulikuwa tunakosa nafasi nyingi za kufunga. Mimi naamini wenzetu walijipanga na waliweza kutudhibiti, ila tunachomshukuru kwamba tumeingia, tumetafuta mbinu mbadala, tumepata pointi 3.
Mzunguko wa kwanza umemalizika leo, tafsiri yake mnakwenda kwenye mapumziko mafupi na mbio za ubingwa zinaonekana kuwa ngumu siku baada ya siku. Irene, upo kwenye ligi kwa muda mrefu kidogo, unautazamaje msimu huu na nafasi yenu nyinyi kama Yanga Princess?
Sisi kama Yanga Princess bado tuna nafasi na bado nia yetu iko pale pale, ni kuwa champion. Ligi kweli ni ngumu, kila mtu anajipanga, kila timu inawania hicho hicho, kila mtu anataka ubingwa, ila kwa upande wetu sisi tunaamini tunajiandaa vizuri ili kuwa ubingwa. Haitojalisha itakuwaje, lakini sisi muhimu kila mechi tupate pointi 3.
Kwa upande wa upinzani wenu Simba, pengine unawapa nafasi gani wakati nyinyi mnasema mnaweza kuchukua ubingwa?
Pengine
Kwenye mpira kila timu ni mpinzani wetu. Sidhani kama Simba ndio mpinzani pekee. Kila timu inayokuja mbele yetu ni mpinzani wetu. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kwa yoyote yule atakayekuja mbele yetu.
Toka kuanzishwa kwa mashindano kwa ligi hamjawahi kubeba ubingwa. Nyie kama wachezaji pengine mnakaa kwenye vyumba vyenu au mkikaa kwenye mazingira yenu kama wachezaji wa Yanga, mnazungumza vipi kukosa ubingwa kwa mara zote hizo?
Mimi naamini kwenye kutengeneza timu haiandoi kwa mwaka mmoja. Kila timu inaweza kaandaa baada ya miaka 5 ndio ikawa bingwa. Kwa hiyo mimi naamini kadri tunavyozidi kuendelea ndivyo tunavyozidi kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hapa tulipoishia raundi ya kwanza, tunajiandaa katika raundi ya pili ili tuweze kufika lengo letu.
Irene, mimi nataka nifahamu kutoka kwako. Tunaona mchezaji wa Simba Opa amechukua tuzo ya mchezaji bora mwezi wa 12 na mwezi wa kwanza. Kwa upande wenu nyinyi kama Yanga, mnazaje wachezaji kuhakikisha kwamba
Kisha
Mimi naamini kila mtu kwa mchezaji kila mtu atapambana na kilichobaki ni mipango ya Mungu. Kwa mchezaji bora wa mwezi au nini, tunampongeza kwa sababu ni jambo kubwa kwake. Naamini mtu yote anaweza kuwa mchezaji bora. Kwa sisi kama Yanga Princess tutapambana na sisi tunaamini atakuja kutoka pia mchezaji bora katika timu yetu.